Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Siku ya leo tunaendelea na mada yetu kuhusu nini kinasababisha nywele yako inakatika sana wakati unafumua nywele yako. Hii ni video ya ngapi? Ya pili kuhusu hii mada. Video ya kwanza tulishapakia. Kama hujatazama hiyo video, nakuomba ukaweza kuitazama, ipo hapa kwenye hii chaneli. Ni video mpya ambayo nimeipakia kama siku 2 zimepita, ni baada ya hii video ambayo tumeipakia leo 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 leo. Sawa sawa. Sasa kabla tutaje ile sababu, kama wewe ni mpya hapa, umekaribishwa sana, umekaribishwa sana rafiki yangu. Kuna kitu kimoja unafaa kufanya. Unafaa kufanyaje? Unafaa kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe. Sasa ukisha subscribe, una like video, una comment, alafu una share na watu wengine. Jamani, hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Hatuna mbambamba sisi hapa, hatukurupuki jamani, tunapakia hapa content za uhakika. Kwa hivyo sababu yenyewe ni kwamba kuna uwezekano wewe kama nywele zako zinanyofoka, kando na ile sababu ambayo tuliitaja kwenye hiyo video, kama umeitazama, hii ni sababu nyingine, ni kwamba kuna uwezekano nywele ule mtindo ambao umeusuka umekaa nao sana, umekaa nao kwa muda mrefu. Jamani, kila kitu hapa duniani kuna vitu ambavyo ni vizuri, lakini ukivifanya kwa kupitiliza vinakuwa vibaya. Chakula kizuri tunakila, kinatusaidia, tunakuwa na afya, tunakuwa na nguvu, lakini ukila sana kinasababisha unakuwa na matatizo mengine. Kwa hivyo mitindo mingine sio mizuri, ni miharibifu. Kando na kwamba mitindo yenyewe ni miharibifu, umeusuka alafu umekaa nao sana, kwa hivyo unasababisha nywele huko ndani inafanya nini? Inajisokota, inajifunga. Wakati unafumua zinanyofoka, zinakatika. Sasa unaweza kaje na mtindo wako miezi 2, 3, 4. Siku hizi naona kwamba kuna mitindo ambayo watu wanakaa nao mwaka mmoja. Jamani, ndiyo watu hawatakwambia kwamba oh, mtindo ni mbaya, sijui unaharibu nywele yako, hawatakwambia. Lakini ukweli ni kwamba mitindo ambayo unasuka unakaa nayo kwa muda mrefu kwa kupitiliza inasababisha nywele yako inafanya nini? Inakatika. Najua watu wanaodanganya, wanaambia kwamba oh, ukisuka huu ukikaa nao sana, wakati utafumua nywele yako itakuwa imekuwa sana. Nani amekwambia kwamba ukisuka nywele yako ndo inakuwa? Ndo inaota. Nywele inaota, inakuwa hata kama wewe usuki, nywele inaota, inakuwa kila siku yani. Kinachotokea kwamba huoni urefu, huoni matokeo yote, ni kwamba nywele inakuwa huku inakatika, unaona? Na inakatika kwa kukosekana utunzaji mwema. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe kama una mazoea ya kuweza kukaa na mtindo wako ambao unausuka unakaa nao kwa muda mrefu, nakuomba ukaweze kuzingatia kubadilisha. Muda mrefu ambao mimi ninaweza kaa na mtindo ni kwamba ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja tu nitakuwa yani nimekaa na huo mtindo, yani nimevumilia. Sawa sawa. Kwa hivyo if you want your hair to grow, your hair to be healthy, you need to be very careful and take care of your hair. Ukaweze kulinda nywele yako, ukaweze kutunza nywele yako. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho. I'll see you in my next one. Kwa heri, nawapenda sana.